Hello, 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 hello. My name is Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Leo niko ndani ya gari moja kali sana. Hii gari ni moja ya gari ambazo zinasifika duniani kwa ubora wa hali ya juu. Natamani tujifunze leo kuhusu hii gari. Tutapaki sehemu, tutaangalia review yake, tutaangalia design, tutaangalia historia yake, tutaangalia performance, comfort, space iliyopo ndani. Bila kusahau performance iliyopo kwenye hii gari, tutafanya 0 to 100. Utaielewa vizuri sana hii gari, na ni gari ambazo Watanzania wengi huwa tunaziangalia na tunaziacha na tunaziogopa, lakini ni gari nzuri sana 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 sana. Kama wewe ni car enthusiast, wewe ni mpenzi wa magari, basi bila shaka una haja ya kumiliki gari ya namna hii. It's a very very nice car, very cruise, and very relaxing to drive, and actually it's a dream to drive this car. Ni gari nzuri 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 sana sana sana. Sasa ngoja tuipaki, alafu tutarudi ndani baadaye. Leo tuko na 2009 mid-size luxury SUV inayojulikana kama Range Rover Sport. Range Rover Sport ni SUV iliyojichukulia umaarufu mkubwa sana duniani kwa kukupa comfort, stability, safety na performance ya hali ya juu sana. Mwaka 1970, kampuni kubwa sana ya kutengeneza magari ijulikanayo kama Land Rover ilitoa toleo la kwanza kabisa lijulikanalo kama Range Rover, the world most luxury SUV, featuring superb level of sophistication, inherent capabilities, uwezo mkubwa sana, design inspiration together with technological advances that set it apart. Range Rover imekuwa ikitengenezwa toka mwaka 1970 mpaka leo. Lakini mwaka 2004 kwenye maonyesho ya magari yaliyojulikana kama Northern America International Auto Show, Land Rover akiwa na designer wao mzuri sana Richard Woolley walitoa onyesho kubwa sana la gari ilijulikanayo kama Range Rover Stormer Concept Car. Gari hili lilikuwa ni la milango mitatu likiwa na kilo 2500, four wheel drive, lakini this time hii gari ilikuwa ina muonekano wa kispoti na kipindi hicho ilikuwa ni the sport looking SUV kutoka kwa Land Rover. Lakini mwaka 2005, muda mfupi baada ya yale maonyesho, Land Rover wakaintroduce kwenye soko la dunia la SUV model hii ambayo tuko nayo leo, Range Rover Sport generation ya kwanza ambayo ilikuwa inajulikana kama L320, ambayo ilikuwa kwenye production hii generation ya kwanza kuanzia 2005 mpaka 2013. Na leo tuko na 2009 Range Rover Sport generation ya kwanza, codename L320, kuanzia mwaka 2005 mpaka 2013. Sasa ukiangalia design ya Range Rover Sport, cha kwanza utagundua roof line yake ni imeshuka chini, lakini the boot space ya hii gari ni kubwa sana. Ikiwa siti za nyuma zimenyanyuka unapata lita 958. Lakini zile siti za nyuma unaweza kuzilaza kama una mizigo mirefu, unaweza kuongeza boot space yako mpaka lita 2013. Sasa tukija tukiangalia design ya nyuma ya Range Rover Sport 2009, utagundua hii gari kwanza ina muonekano wa kisport. Vijana wengi wanasema unyama mwingi. Kwanza utagundua kuna rear spoiler hapa ambayo ina taa za brake. Hii yote ni kuongeza sport look. Unakuta kuna rear wiper na kuna neno hapa Range Rover. Kuna maandishi hapa kama unavyoona Sport HSE. Hii HSE ni trim level au tunaweza tukasema ni madaraja. Range Rover inakuja na madaraja matatu. Daraja la chini kabisa ni SE, daraja linalofuata la katikati ni XX, alafu la juu kabisa ni HSE kwa maana ya High Specification Equipment. Sasa HSE ni daraja la mwisho kabisa ambalo linakuja na vitu vya kistarehe zaidi kama unavyoona hapa kuna parking sensors, inakuja pia na electric tailgate. Hii inatumia umeme, unaweza kufungua hii boot kwa umeme. Alafu kuna badge hapa Autobiography Sport. Then kuna light ambazo ni HID LEDs. Design nzuri kabisa. Ukiangalia side profile ya Range Rover Sport utagundua ina design nzuri ambayo ni ya kuvutia sana. Hata roof yake sio ndefu sana kama kakake Range Rover Vogue, na pia hapa nyuma iko very steep kukupa ile sport look. Walichokifanya zaidi kuongeza muonekano mzuri, wakakupa alloy rim size 20. Actually kuna kitu cha msingi sana walichokifanya Range Rover kwenye hii gari. Hii gari ina chassis sawa na Discovery 3. Kwa walichokifanya Land Rover, walichukua chassis ya Discovery 3 wakaimodify, afu wakaipunguza urefu kwa inchi 5.5. Kwa hiyo hii ni same chassis ambayo utaikuta kwenye Discovery 3. Kwa hiyo hii gari pia iko capable off-roading. Lakini pia hii line ya nyuma utaona iko very steep kukupa ile sport look, na ndio maana pia hii gari ni 5 seater kwa sababu ya hii steep slope na hii roof line kuwa chini, ni kazi sana kuweka siti za siti mbili iwe 7 seats. Na pia hapa unakutana na door handle ambazo ni keyless entry. Ukigusa tu hapa na ufunguo mfukoni, unaona ilikuwa iko unlocked, gari inajilock na side mirror zinarudi. Ukigusa tena hapa gari inafunguka, unakuwa uko vizuri kabisa. Lakini pia utagundua hapa pembeni kuna hii plastic, ni kwa ajili ya kulinda gari yako unapokuwa off road. Lakini pia ukifungua mlango utakutana na hii step side. Hii inakusaidia unapopanda kwenye gari. Unajua haya magari bwana, unapanda. Yes, unapanda. Au tumbuki, unapanda. Na pia ukiifunga hii step side inakuwa kama imepotea, which is a very good design. Na side mirror pia ni kubwa sana, unaweza ukaona kwa ubora kabisa. Lakini pia wameweka indicator pembeni. Hii ni ya msingi sana kama boda anakuwa maeneo haya anaelewa kwamba una indicate unaingia kulia ili usisababishe ajali. Lakini pia kuna hii air vent. Actually it's a real air vent. Zinasaidia pia kuingiza hewa kwenye gari ili iweze kucool vizuri na kupata hewa, mzunguko wa hewa kwa mkubwa zaidi. Lakini pia hii gari mbele inakuja na Brembo brakes. Brembo brakes ni brakes nzuri sana kwa sababu hii gari ni it's a sport version. Kwa hiyo ni gari ya kukimbia, unahitaji brake nzuri sana. Kwa hiyo inakuja na caliper za Brembo, inakuja na rota pia za Brembo. Kama unavyoona zina hii mistari na hizi zidoti kwa ajili ya kuongeza cooling capacity. Kwa hiyo hii inakuja na rota, rota ni hii kubwa sana na pia hii ni Brembo. Kwa hiyo hapa unaweza ukakimbia na ukawa na uhakika wa brake muda wowote. Lakini pia tukija kuangalia front view ya Range Rover Sport 2009, utagundua front view ya hii gari inavutia na imekaa kispoti zaidi, imekaa kijana zaidi. Tukianza na mbele unakutana na HID light ambazo ni nzuri na za kisasa sana. Lakini pia kuna option kwenye Range Rover Sport ya kupata bi-xenon ambazo ni headlight ambazo zina turn angle, zinafuata usukani na pia ni zina ubora wa hali ya juu pia. Grill yake pia nimeipenda sana, this design it is very good. Na mbele hatusahau Range Rover, then kuna beji ya Land Rover. Lakini pia mbele kuna parking sensors hizi kama unazoziona zinakusaidia ukiwa usiku unataka kupaki, lakini pia inakuja na fog light kwa ajili ya kama unatembea kwenye sehemu ina ukungu au ina moshi. Alafu pia mbele hizi taa ni HID, taa nzuri sana, zina mwanga wa kutosha sana. Lakini pia kuna option ya bi-xenon ambazo zinafuata engo ya steering. Kwa hiyo ukikata kulia na zenyewe zinakata kulia, ukikata kushoto na zenyewe zinakata kushoto. Actually mbele inafanana pia na kaka zake Vogue na Velar. Lakini pia kuna front grille hapa ambayo ni nzuri sana. Za miaka ya mbele 2009 ilitokea facelift, kuna front grille ilibadilishwa actually 2010, alafu pia 2012 generation hii pia ilibadilishwa. Hii tulionao ni ikuja generation ya kwanza ambayo ilidumu kuanzia 2005 hadi 2009. Lakini cha msingi zaidi pia hapa mbele kuna parking sensors. Kama unapaki usiku au unatembea usiku kuna parking sensors hapa. Alafu nimependa sana hii space kwa ajili ya kuongeza hewa ambayo ni design nzuri kwa kweli kutoka kwa Land Rover. Nadhani sasa tunaweza tukaangalia engine. Range Rover Sport inakuja na injini nyingi sana. Ukisema tuchukue CC za injini zote tukaziweka sehemu moja unaweza ukapata kama Passo 30 hivi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hii 2009 Range Rover Sport hii inakuja na TDV6 CC 3000 tu, lakini pia gearbox yake ni gear 6 ZF ambayo ni ZF HP 26. Lakini kuna zile kuanzia 2012 wali update wakaweka SD V6. Ni CC 3000 kama hii, lakini yenyewe inakuja na gear 8 ambayo ina code name ZF HP 28. Kwa hiyo hii ni gear 6. Kwa hiyo kama unapenda performance, unapenda economy nzuri, naweza nikakushauri ukachukua Range Rover Sport ya generation ya kwanza ya 2012 kwa sababu hii inakuja na gear 8. Hii 2009 hadi 2010 hapo ilikuwa bado kuna gear 6, japo ni ZF HP 26 ambayo iko more modified and more technologically advanced. Okay, tumeshaangalia machaguo ya engine na gearbox ya Range Rover Sport. Hebu tuangalie ndani kukoje. Je, ni kweli watu wanaposema kuna starehe au ni kawaida tu? Wow. Kwanza ukikaa tu kwenye hii seat ziko comfortable. Yaani ukikaa kwenye hizi seat unasahau mpaka dhambi zako na madeni yote ya vikoba unaweza ukasahau. Hizi seat ziko very comfortable. Alafu sitting position ya hii gari iko juu. Yaani kila mtu unamuona unaweza kumpungia mikono, gari zote unaziona ziko chini. So sitting position ni nzuri sana.
Range Rover Sport inakuja na button nyingi sana ikiwemo push to start. Uhitaji kuweka funguo ukanyonga. Wale wazoea kunyonga, hapa hamna kunyonga. Hapa ni push to start, unatulia, ufunguo uko mfukoni. Lakini pia kitu nilichokipenda cha kwanza cha kuanza nacho ni analog watch. Hii inaonyesha ni status symbol. Saa ya watu wenye hela. Mtu mwenye hela huwezi kukuta amevaa digital watch. Mostly wanavaa analog watch. Unaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unajali muda na you are so special. Actually this is a very good thing. Alafu pia hii gari inakuja na navigation package. Unaweza ukaweka navigation hapo ukaweka your destination unakoenda, lakini Tanzania sidhani kama tuna hizo. Lakini pia tunakuja tuna button ya kuwasha redio and then tuna button ya kuweka mode, unataka FM, unataka CD, unataka nini unachokitaka. Lakini pia hii button pia iko kwenye steering, kwa hiyo utaamua utumie hapa au utumie kwenye steering hapa. Na pia kuna button ya kusogeza nyimbo na kurudisha nyimbo pia iko kwenye steering, unasogeza hapa au unasogeza hapa. Kwa hiyo ina maana yake abiria anaweza akatumia hii au wewe dereva, kwa sababu itakuondolea concentration ya barabarani, unaweza ukatumia hii kusogeza mbele nyimbo na kusogeza nyuma nyimbo. Hapo unapunguza, unaongeza sauti, hapo unapunguza sauti. Lakini vile vile hii gari inakuja na CD, unaweza ukaweka CD. Hii ni button ya kueject CD, kutoa CD na kuweka CD nyingine. Lakini kitu kingine, kwa sababu hii ni HSE, ni top trim level, inakuja pia na heated seat. Ukigusa hapo unapata siti zile zinakuwa za moto kama sehemu zenye huko kwenye sehemu zenye baridi, watu wa Makete au Njombe huko. Pia inakuja na traction control, inakuja na AC. Button ya AC ni hii hapo, just bonyeza auto hapa, una set AC unayoitaka. Alafu kitu cha msingi pia hii gari inakuja na dual zone front control, kwamba dereva anaweza akawa na temperature yake anayoitaka, anataka baridi, abiria anataka joto. Kwa mfano sasa hivi hapa mimi dereva nimetaka joto kidogo, nimeset nyuzi joto 21. Kwa hiyo ukizungusha hii knob unaongeza joto hapa. Mimi nimetaka joto kidogo, abiria wangu hapa yeye ametaka joto 19. Kwa hiyo kila mtu anaweka nyuzi joto anayoitaka. Alafu one thing pia nimeipenda ni hizi AC vent. Ziko very strong, alafu pia zina hii touch ya katikati ina some aluminiums. Alafu zimezungushwa na some aluminiums. Just to add that feeling of luxuriousness. Alafu pia unaweza ukazima ukazifungua. Lakini another thing, hii gari inakuja na cup holders mbili hapa ya mbele, manake abiria na dereva, mnaweza mkaweka vinywaji vyenu hapa kama mnasafiri. Alafu uzuri pia cup holders huku chini zina some kama raba, kwa hiyo utosikia kelele kelele. Lakini ukifungua pia hapa unakuta kuna 12 volt charging port hapa, unaweza ukaweka ile kichaji kile chenye kwa ajili ya kuchaji simu, na hapa unaweza ukaweka some storage hapo, unaweza ukaweka pipi. Alafu gear knob ya hii gari it is fantastic, ukiangalia na material fulani kama chuma hivi, alafu pembeni kimezungushiwa leather. Kwa hiyo kuna parking, reverse and drive. Alafu ukipeleka huku kushoto hapo unafanya manual shifting. Kwa hiyo kama unataka, kwa sababu it's a Range Rover Sport, so it's a more of a driver center car. Kwa hiyo most of the time unaweza ukaweka zako hapa kwenye S drive, badilisha gear unazozitaka, ila ukiwa umechoka you just put on drive, inabadilisha gear yenyewe. Alafu pia ina electronic parking brake. Hii ni electronic parking brake. Kwa hiyo ukivuta ina engage, ukiitoa ina disengage. Hapa tunaendesha gari kwa tume disengage. Ni electronic, huhitaji kuumiza mkono wako sana. Alafu pia inakuja na hii button. Kumbuka hii gari ina air suspensions. Kwa hiyo hii gari unaweza ukaishusha au ukaipandisha. Ukiipandisha maana unaongeza ground clearance, ukiishusha unapunguza ground clearance. Sasa ina setup na height ziko tatu. Kama ukiwa off-road inaweza kupanda mpaka ikakupa ground clearance ya 8.9 inch. Lakini ukiishusha hapa unaweza ukapata ground clearance ya 6.8 inch. Hiyo unaweza ukaitumia ukiwa kwenye barabara ya lami. Lakini pia kuna special height, ukiwa off-road ukishikilia hii button ya kupandisha itajipandisha zaidi kama unahitaji up to 9.5 ground clearance. Lakini pia kitu cha msingi, kumbuka hii gari ni ya starehe, lakini it's an off-roader. Actually it's a capable off-roader. Hii gari ilitengenezwa ku rival gari kama BMW X5, BMW X6, Porsche Cayenne. Lakini one thing ambacho hii gari Range Rover Sport inazidi ni kwamba its capability kwenye off-roading. Hii gari unaweza ukaenda nayo off-roading polini vizuri kabisa. Alafu uzuri ni kwamba uhitaji kuwa mtaalamu wa kutumia four wheel drive kuendesha hii gari. Everything kinafanyika electronic. Kuna hii button kama unaiona hii knob, hii inaitwa driver terrain response. Kinachokifanya hii knob ina setup mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano hapa umeona hii kwenye njano, hapa tuko kwenye standard setup kwa sababu tuko kwenye lami. Alafu ukigusa hapa kwenye dashboard inaonyesha glass gravel.
Kwa hiyo maana yake kama uko kwenye snow au uko kwenye majani, unaweza ukaitumia. Alafu ukisogeza tena unakutana na mud rut. Hii mud rut ni mara nyingi ni kama uko kwenye matope. Alafu kuna sand kama uko kwenye mchanga, wale watu wa Kibada kule, una kiwanja chako Kigamboni Kibada, unaweza ukaitumia. Lakini pia kuna rock crawl. Hiyo kama unaendesha barabara ina mawe mawe. Tanzania hatuna, lakini Australia wana barabara zenye mawe, wanaweza wakaenda waka enjoy. Kwa hiyo ni knob nzuri, lakini kwa sasa hivi tuko kwenye lami, tumeweka just standard level, inafanya kazi kabisa. Alafu one thing pia kwenye hii gari inakuja na armrest tatu, naweza nikasema hapa mbele. Umeona kuna hii armrest ya kwa ajili ya dereva, alafu kuna armrest kwa ajili ya abiria, alafu kuna armrest ya katikati. Kwa hiyo saa nyingine unachoka labda kuweka hivi, wewe ni mfupi zaidi, labda hii inakuumiza, unaweza ukainyanyua hii armrest ukatumia hii ya katikati, which is a very very nice thing to do. Lakini pia chini ya armrest hapo ukifungua kuna some storage. Unaweza ukaweka hapa maybe simu, kama una simu ndogo kitochi, au ukaweka some tissues. Lakini uzuri ni kwamba kwa sababu hii ni HSE na kila kitu, hapa chini unakutana na cool box. It's a little fridge ambao unaweza ukaweka some soda au Red Bull and so on, energy drink kama unasafiri, vinywaji vyako vikawa vya baridi ukawa tu unasafiri. Actually being a Range Rover HSE lazima uwe na hii kitu, sunroof. Hapo unafungua upepo, unapata hewa, unashare hewa na mbinguni hapa, unashare hewa na malaika. Haina moonroof kubwa kama iko kwenye Discovery, lakini it's very enough. Uko jioni kama hivi unataka ule upepo wa kutosha. Actually hapo unashare upepo na malaika, huu upepo unatoka juu. Hautoki huko pembeni. Ufungue huko pembeni kama uko kwenye basi. Actually unafungua hapa juu unapata upepo mzuri, au unaweza ukatoka hapa na mke wako mmeenda Coco Beach kule ukalaza siti. Hebu tujaribu tulaze kabisa bwana. Ukalaza siti hii. Do you see vitu vinafanya electronically. Alafu mkawa mnaangalia nyota pale Coco Beach. It's a very relaxing thing kwenye gari ya SUV kama hii. Hapo unafunga, inarudi kwenye ubora, narudisha siti. Alafu hii gari ni inakuja na memory seat. Unaona hii namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa hiyo hii gari kama una familia na gari mnatumia watu watatu labda, mwanao anaweza akabonyeza moja afu akaseti. Anaseti siti urefu wake, anaseti lumbar support yake, anaseti usukani anavyotaka, alafu anabonyeza namba 1 inakuwa ina seti hivyo. Mke wake labda akabonyeza namba 2 na yeye akabonyeza namba 3. Kwa hiyo ukiingia kwenye gari unajua kabisa your sitting position ni namba 2. Ukibonyeza namba 2 unaona siti inarudi kwenye position uliyokuwa nayo. Kwa hiyo inapunguza migongano nyumbani kama gari mnatumia watu wengi, kwamba bwana wewe umesogeza siti nyuma, bwana wewe umesogeza siti nyuma. Hapa juu ndo una control vioo vyako kwa ajili ya gari yako. Kushusha just one touch. Na pia unaweza ukapandisha, alafu unaweza hapa ukaseti side mirror zako right and left. Pia hapa unaweza ukawasha taa zako, lakini kwa sababu hii gari ni ya Uingereza pia hapa ni wiper. Wale tuliozoea magari yetu, hapa ni indicator, hapa ni wiper, hapa ni indicator. Kwa hiyo ni same function za gari kama za kawaida, sio ya kuelezea sana. Alafu another thing kwenye hii gari, hii gari inakuja na adaptive cruise control. Pale mbele ya grill kuna kitu, kuna rada iko pale mbele. Ile rada inachokifanya inasoma speed ya gari ya mbele. Kwa hiyo unaweza ukaseti speed ya gari ya mbele, alafu akipunguza speed na gari yako inapunguza, akiongeza speed na gari yako inaongeza. Kwa hiyo unaweza ukaachia tu miguu ukaseti speed. Kama uko kwenye foleni kama da hapa inachosha sana ku accelerate, kugusa brake, ku accelerate, kugusa brake. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hiyo, ni nzuri sana na kuseti sio kazi ngumu sana. Lakini pia hapa kuna hii button ya mode hapa pia ukibonyeza hii button inaleta setup. Kumbuka hii gari haina dipstick ya oil. Kwa hiyo kila kitu unakiangalia kwenye kompyuta pale mbele. Kwa hiyo ukigusa hii button utaona inaleta pale some options kwenye cluster ya nani, kuna show signs, kuna vehicle setup hapo ukaseti, kuna unaweza ukazima sensors. Hii gari inakuja na parking sensors. Hasa saa nyingine ukiwa unaendesha karibu na vitu inapiga some alarms zinaweza zikawa annoying, unaweza ukazima. Kuna reverse deep mirror. Actually hii gari ukiminya reverse mirror zinanyanyuka afu zinakuonyesha mbali ili uone. Ukitoa zinarudi ili uone karibu. Kuna drive away locking. Ina vitu vingi. Ina setting nyingi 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 sana. Alafu hapo kuna trip computer. Unaweza ukaseti trip A au ukaseti trip B au ukaweka auto. Kwa mfano hapo ukiweka trip A una seti hapo, labda unataka utoke Dar hadi Mbeya hujui kilomita, lakini unaweza ukaseti hapo kama umetembea kilomita ngapi kwa mafuta gani. Kwa hiyo it's a very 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 nice car.
Alafu hapa kuna display setting ambayo unaweza ukachange language. This is very good from English technology. Alafu hapa kuna temperature, unaweza ukachagua either hii gari inaonyesha temperature ya nje kwamba sasa hivi tuko joto la nje ni ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaamua utumie Celsius au utumie Fahrenheit. Kwa hiyo everything is there. Just kuna kitu cha msingi sana ambacho wamekifanya Land Rover kwenye hii gari kuhakikisha unapata maximum comfort. Unajua maximum comfort lazima pia upate mziki mzuri. Hii gari inakuja na spika 12. Inakuja na spika mbili hapa mbele, kuna moja pale katikati, kuna mbili hapa, mbili upande wa abiria, kuna mbili upande wa abiria nyuma, kuna mbili upande wa abiria upande wa kwangu wa nyuma ya abiria. I can recommend kwa mtu yote ambaye anataka SUV. Una bajeti ya milioni 70, una bajeti ya milioni 60, unachagua tu mwaka unaotaka, engine unaoitaka. Hii ni diesel cc 3000, lakini it's powerful for me, it's very enough kabisa kabisa kabisa. Sihitaji hata hiyo V8 cc 5000. Ila kama unakaa sehemu ambazo hamna speed limit kama Uingereza, German, unaweza ukaona, lakini kwa Tanzania hii cc 3000 ni nzuri. Na uzuri wa hii cc wa hii engine ya 2009 TD V6 ni kwamba ina 6 speed automatic na ni ZF HP26 gearbox. Kwa hiyo ni gearbox nzuri nzuri sana sana. Can recommend kabisa kwa mtu ambaye anapenda hizi gari za Kijerumani. Sio gari za kuziogopa, ila tu tunachoshindwa sisi wengi wa Tanzania wengi huwa hatuangalii manual. Hii gari inakuja na manual book ambayo inaonyesha recommended oil viscosity, maybe it's 5W30 inaonyesha, it's 10W30 inaonyesha. Inakuja na manual ambayo inakuonyesha kila kitu jinsi ya kuishi na hii gari. Kwa hiyo ukifuata service, kila kitu kinachotakiwa kwenye hii gari utaishi nao vizuri sana. Hii gari inaweza nikakwambia hapa ina kilomita 200,000 na kitu, inaelekea 220,000. Lakini it's very nice na it's a Range Rover. Tumezoea hizi kilomita kwenda kwenye gari kama Land Cruiser V8, lakini it's a Range Rover, iko vizuri, kila kitu kina function. It's a very nice car to own. Mimi ni Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Until next time. Hola.